Ndio mwenyeji na ndio mwenye mali. Baba Askofu Mkuu ni mdhamini na mkuu wetu wa mkoa yuko hapa, waheshimiwa viongozi wako hapa, chama kimewakilishwa vizuri na Mheshimiwa Kimbisa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, spika mstaafu, katibu wa bunge yuko hapa, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Awasi yuko hapa, waheshimiwa wabunge, mawaziri wote wako hapa. Kwa hakika ni heshima kubwa. Naam. Sasa viongozi, kwa niaba ya wananchi itabidi mpige makofi kumkaribisha Mheshimiwa Rais atakapowasili. Yes. Hakika ni heshima kubwa sana kwa taifa la Tanzania pale ambapo kiongozi wa juu kabisa wa taifa letu akishikamana na taasisi na makanisa, misikiti, kwa maana kwamba wote wanaomwabudu Mungu, yeye Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa heshima hiyo. Makofi mengi kabisa kabisa tukimpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anapokelewa na Askofu Mkuu wa Anglikana Tanzania, Askofu wa Diocese Central Tanganyika, mkuu wa mkoa wa Dodoma. Naam, wanamwambia karibu mama Safina House. Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasalimiana na mababa askofu wote walioko hapa, wale walio madarakani na waliostaafu, wote wamekamilika kabisa. Sasa tutaomba kidogo Mheshimiwa Rais arudi nyuma kidogo hapo kwa ajili ya kupata maelezo. Sasa nikuombe Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Dickson Chilongani umkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kupata maelezo.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kabisa tunafurahi sana kwa uwepo wako. Karibu sana mama yetu. Sasa hapa tumeweka picha zinazoonyesha jengo la Kitega Uchumi jinsi lilivyo.
Sasa hapa tumeweka uchumi jinsi lilivyoanza kujengwa mpaka lilipokamilika, lakini tunayo architect wetu anaitwa Albert Mwambafu. Sasa yeye ndio atakupitisha kwa ufupi, na baada ya hapa basi utaingia ndani uone sehemu ya jengo hili. Karibu Albert.
Asante sana.
Yeah, Albert karibu.
Asante Baba Askofu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ifuatayo ni taarifa fupi ya jengo letu. Jengo hili lilibuniwa mwaka 2017 na kampuni ya Kitanzania iitwayo K&M Archiplan Tanzania Limited. Ni kampuni ya kizawa, lakini ilishirikiana na kampuni zingine tatu ili kuhakikisha jengo hili linakamilika. Kampuni ya S&F Limited ambao wao ni wataalamu wa uimara wa jengo,